Naomba sisi sote kama wananchi na wabunge walioko hapa kwa siku ya leo ya kwamba umoja wetu ni ya muhimu zaidi, na kwa muda ya miaka 60 tumekuwa tu sisi kama jamii ya region ya Western hatujakuwa tumeshirikiana kwa pamoja, hatujakuwa kuwa united, lakini naomba hii umoja wetu ndio watu wote kabila zote siheshimu sisi kama jamii. Kwa hivyo uza sera zetu, hata ikikuwamo baba. Unajua baba ni mjukuu wa 13 wa Waluhya, yeye pia ako ndani. Sisi tushirikiane ndio tuheshimike. Baba, kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru vile ulituliza nchi hii kwa mambo ya strike. Nasema ni asante sana Mheshimiwa Prime Minister. Nchi hii ilikuwa inawaka moto, na hii serikali ambaye iko, serikali yote ikiundwa inakuwa ni serikali yetu sisi wa Kenya, na ndiposa baba alifikiria akafika mwisho akasema, wacha nitulize nchi, mambo ya strike isimame. Na hapo lazima tumpongeze, pigia yeye makofi wananchi wa Bungoma, na tuendelee hivyo, ndio nchi yetu iwe na demokrasia mzuri na mambo ya biashara pia iendelee. Tusitusiane vile nimesikia kiongozi mmoja hapa akisema oh, sijui. Hapana, we are not here to show ubabe, hati wewe sijui, wewe sijui ukiongea sister, si ati ukitusi mimi nikitusi mheshimiwa Prime Minister ndio nitaonekana hero katika hii Bungoma. No, that is nothing. Tuheshimu rais wa Kenya yule ako, tuheshimu hata makamu wa rais wa Kenya ako, ndiposa hata nyinyi mkichukua uongozi mtaheshimika, si ati mtakuwa tu ukitusi ndio ujulikane. Hapana. So tuheshimu rais, tuheshimu makamu wake, tuheshimu serikali yake, na hii serikali sisi tuko ndani, watu wa Western Region. Nakhumicha ndio huyu ako kwa hii serikali, Wetangula ndio huyo ako kwa hii serikali, Mudavadi ndio huyo ako kwa hii serikali, na Mwamba ndio huyo ako kwa hii serikali. Na mupendane. Hii mambo ya kuoana hii vile nimeona hapa, ndio mimi nasisitiza tuoane, kama ni Wajaluo, oa Wabukusu, oa Wakikuyu, ndio umoja uendelee. So umeona family ya mheshimiwa lako iko hapa kwetu. Sasa nataka muoane na msahane vizuri, ndio umoja iendelee namna hiyo. Na hii nchi lazima tuendelee na upendo hiyo, sio kwa matusi. Mimi wakati nilikuwa nimefungwa, yule mtu alisimama nje kabisa na akasema openly ni waachiliwa, alikuwa ni prime minister. Juu sikuwa nimeiba. Na Raila akasema kwa nini Waluke anafungwa na hakuiba na alistaki serikali na akalipwa na serikali yenyewe. Kama ningekuwa tu yake Raila si angesema, because he has been my friend, mimi ni mtu yake. So let us unite, speak together, drink together. Na tunaomba hata Eugene huyu Eugene huyu. Tunaomba hata Oparanya huyu wakuje wote kwa hii unit yetu, ili tuwe familia moja. Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia, wote tunaanzia hapa ndio tuende kwingine, ndio baadaye tukipiga kura kwa kikapu kimoja, basi Wakenya watasema hawa jamii wame unite, because sisi hata tunashinda Wakikuyu kwa namba ya wananchi, lakini wanachekelea sisi, wanasema hawa they are not united. Because huyu anaenda huku, huyu anatangatanga huko, yule anaenda sijui wapi. Sasa hiyo umoja tunataka irudi nyumbani. Kwa hayo machache, kwa vile Prime Minister anaenda function nyingine, nilikuwa na mengi ya kuongea kuhusu hii mambo ya unity yetu, Lakini kwa heshima yake mwenye Prime Minister sitaongea zaidi, na tunakaribisha baba utembee Bungoma, ni yako. Mheshimiwa gavana yako hapa ni rafiki yako. Sisi ni watu ambaye tunapenda amani na umoja na upendo kama jamii ya Western Region, lakini serikali lazima iheshimike. Asanteni sana.
Asante, asante sana mheshimiwa.
Daima na milele. Mheshimiwa Prime Minister, viongozi wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutufariji sisi kama jamii, itifaki zote zikizingatiwa, nawatambua nyinyi wote. Kwa niaba ya familia ya Mheshimiwa Sifuna, kwa niaba ya Ekholoeba Mutilu, mimi nataka niseme asanteni sana kwa heshima ambayo mmempatia huyu baba yetu, kwa heshima ambayo mmeonyesha hiki kikao, kwa sababu waziri mkuu alikuwa na shughuli nyingine pamoja na wale ambao waliambatana na yeye. Tumeomba tu kwa heshima kwamba tutaenda kwa haraka kidogo kwa ajili ya muda. Your Excellency, I am extremely honored. As a family, we are extremely honored. Immediately you heard that Uncle Lawrence had left us. You send us your messages of condolence. You have sent us support. The first person to give me money to put up this tent was His Excellency Baba Raila Amolo Odinga. He gave me 1 million shillings to do this work. So we are eternally grateful to you, Baba. I want to say a special thank you to the nuclear family of Uncle Lawrence, to my mothers, all the three of you, to my brothers and my sisters. Thank you for sharing this wonderful man with us. You shared him with us so much, some people think that he's my actual father. And you are forever going to be remembered for what you have done in terms of sharing your father with us. I want to say, Your Excellency, that we have many, many apologies because as Honorable Waluke has said, kuna wajumbe wengi sana ambao wako nje ya nchi kwa ajili ya michezo, lakini wote wamenitumia support. Nataka niseme asante sana kwa Mheshimiwa Beatrice Elachi wa Dagoretti North ambaye alikuwa anaendesha fundraising ya members of the National Assembly, wamenipatia pesa ya kutosha kufanya hii hafla. I want to say thank you to my brother Eddie. He's here. Eddie Oketch is a senator for Migori. And he's a very good footballer, by the way. But he chose not to go to Rwanda so that he can be with me. And he was the one coordinating the fundraiser on behalf of the senators. Karibu sana, Father. Kwa hivyo mimi nataka niseme tu yangu leo ni shukrani. Waheshimiwa wote ambao wamepata fursa ya kukuja hapa, nataka niseme shukrani kwenu nyote ambao mmetembea na sisi. Governor, asante sana kwa support yako na viongozi wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Natembeya, wote nataka niwashukuru sana. Your Excellency, just allow me to say two things because you know these people are my friends. Hawa ni rafiki zangu, hao watu wa Bungoma. Naona hizi sura zote nazijua. Hapa hata waniitangi mheshimiwa ama Sifuna, hapana, wananiitanga Edu hawa. Na kuna kitu nilijifunza kutoka kwa hawa watu wa Bungoma. Hawa watu unaweza fikiria wanakupiga kiboko, kumbe wanakujenga. Wanajua ile kazi ile ng'ombe zao wakiangalia kwa boma wanajua hii ni ya kulima, hii ni ya maziwa, hii ni ya hii na hii na hii. Si namna hiyo? Si nyinyi ndio mlinituma Nairobi? Wakati nilikuja kung'ang'ana na Wamunyinyi hapa, wao wakasema wewe tunakutuma wapi? Nairobi. I can assure you God has a reason for everything that happens in your life and there is a purpose for everything. Those of you who know the Bible, kuna hadithi ya mtu alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu aliuzwa Misri na ndugu zake wenyewe. Hawakuwa wanajua siku ile watakuja Misri huko watamkuta yeye ndiye amewaandalia meza, si ndio? Sasa wacha niwaambie tu watu wa Bungoma, everything happens for a reason. Hata hii maneno mnashindanga mkiniambia mbo khwicha alala khandi mwiche khwiche khukholele waina khandi khuche musia masida. There's a reason God sent me to this old man called Raila Odinga and I became the Secretary General of ODM. That purpose might not be clear to many now, but I am sure in the fullness of time, God will reveal it to you and to me. Number two, on this question of unity, I have never seen myself personally, Honorable Waluke, disunity. When it comes to issues of our people here, when there was a rumor that the cabinet had said they were going to sell said parastatals, including Nzoia Sugar, without parliamentary approval, the first people to speak were members of ODM from Western Kenya. Nikiwa hapo mimi, Mheshimiwa Nabii alikuwa hapo.
Na wale wanakumbuka nilisema kwa hii issue ya Nzoia tutachukua list ya watoto wetu wote. Unaandika column A, no, column A, yes. On the question of the sale of parastatals, including Nzoia, Edwin Sifuna, Senator of Nairobi, mwana we Bungoma, what do you say? Na tunaweka hapo. Si tulisema hivyo? Nikasema, "Governor Lusaka, I want to hear your voice." Akaongea, akapinga. Nikafurahi sana, nikasema wameanza kushika laini watu. Haya. Mheshimiwa Makali, nikamuuliza Makali, "Wewe ndio mbunge wa Nzoia. Kweli Nzoia itauzwa wewe ukiwa mbunge?" Akasimama hapa, nikaona, nilikuwa natumiwa video tu nafurahi. Makali akasema, "Over my dead body." Naloma nandi correct. Haya, nikuisene. Muli nende okundi mulanganga muli third in command. Naloma nandi ubwene oyo nenya mpulire sana. On the sale of Nzoia Sugar, third in command oloma oriena? Kaloma ali yesi, over his dead body. Which other unity are you people looking for? Which other unity? For as long as we can see that when it comes to interest of the issues of the community, ata ese nibililanga nandi nise senator wa Nairobi ne nikhola senator wa Bungoma. Ne ndoma, sikila okundi uyo aundi amechelewa kidogo ama amebanwa kidogo mahali. Ese ndoma busa, nekecha nekambelesya kamani. Hala, kuna unity ingine mnataka nyinyi watu? Kuna unity ingine mnataka? Na hii chama inaitwa Ford Kenya. Hii mnajua hii chama ilitoka wapi? Si chama sino siama waena? Siama waena? Mtu mwenye ako na kifunguu ya Ford Kenya amekaa tu hapa. Kwa sababu kuna wenzetu walitutangulia huko, Mheshimiwa kina Wamalwa, wakaingia ndani ya Ford Kenya. Kwa mpango ya Mungu, chama ikakuwa yetu. Ama namna gani? Hata ODM ino nga Mwambu kakhaloma. Enywe mumanyile muli, wacha niwachie tu hapo baba. Wacha vitu vingine Mungu mwenyewe atafanya, si ndio? Kwa hivyo, allow us to thrive in our respective spaces. We will always remember home. We will always remember. If there is an issue about our people, we will always unite. And for the rest of my life, in honor of this man, mimi I will always speak the truth. Kambolelanga ali, afadhali mtu akuchukie kwa ukweli kushinda mpendane kwa uongo. Hey, sasa hii mapenzi ya uongo mimi nilikataa. Wacha nikaribishe mwenzangu anaitwa Senator wa Migori, Senator Eddie Oketch. Tafadhali tunaenda kwa haraka, alafu tukaribishe party leaders so that we can hand over to the church. Nimeona Father ameingia, Father Jeremiah, I recognize you. Thank you so much for your support. Karibu Eddie.
To the Right Honorable Prime Minister, waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. First of all, I want to take this chance to Mama Mefa, Mama Rufina, na Mama Monica, together with my brother Chris, and of course with my brother Sifuna, to pass my deepest condolences all the way from Migori and on behalf of the people of Migori as Eddy Oketch. I just want to say that when you lose a gentleman who is celebrated nationally, like you have lost Honorable Sifuna, it is more painful than a toothache. All of us will leave here today, and as we leave, we leave you behind. The only person who can remain with you is your belief in God and our Lord Jesus Christ. Because the Bible says in the book of Zaburi 34 verses 18 that God is closest to those who are broken in spirit. May God be with you. As I finish, just one word. Unajua, tulipokuwa pale bunge, when we were with my brother Sifuna, na tulikuwa tunaomboleza, I got to learn of a man who is sleeping here today, about his spirit as a left-wing politician. And left-wing politics is not the most celebrated politics, kwa sababu left-wing politicians wanaweza kukuambia ukweli mpaka hiyo ukweli ikae ni matusi. Na hiyo ndio naona kwamba ndugu yangu Waluke imekuumiza kidogo. Ukweli inakaa kama matusi. As we are speaking right now, ukweli ambao uko ni kwamba bei ya mafuta iko juu. Ama namna gani? Bei ya mafuta iko wapi? Hiyo ukiambia hii serikali ukweli, Inauma Waluke. Ukweli wa pili ni kwamba bei wa unga uko juu, ama iko juu hapa Western? Hiyo ukiambia Waluke, hii serikali inatukanwa, si ndio? Ukweli wa tatu ni kwamba serikali iko na mikakati na mipango ya kuuza Nzoia, ya kuuza Sony Sugar, ya kuuza KICC. Hii ukweli inakaa ni uchungu. I want to tell you the people of Western as I finish. If you read the book of John chapter 21, Jesus says to his disciples kwamba alipokufa na akarudi, akapata disciples wake wamemwacha, wamerudi kwa mambo ya kuvua samaki, and they could not catch anything. Akawaambia, "Rusha hiyo neti huko ndani." Waliporusha neti pale ndani, they got the highest number of fish that they have ever gotten. Na Yesu akawaambia kwamba sometimes when you feel like you're the most broken in spirit, that's when you are closest to God. Nyinyi pia kama watu wa Western na watu wa Kenya, the way this government has broken your dreams, has broken your faith, has broken the future of your children, you might feel that you're broken in spirit, but now is when you are closest to God. I hope you'll see God even in Mzee Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Thank you so much, Senator. Tunataka kuenda kwa nafasi hii, kabla sijamuita Mheshimiwa Oparanya, nimuite aliyekuwa gavana wetu hapa Bungoma, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati.